Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa vile tunaendelea kuishuhudia kutoka taifa la Tanzania. Tanzania sasa hivi hakukaliki kufuatia habari kuhusiana rais wa sasa Samia Suluhu Hassan ambayo imeweza kueleza tarehe halisi za kufikishwa katika mahakama ya jinai ya ICC. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Kwa sababu tarehe zimeweza kutolewa kufuatia yale maovu yaliyoshuhudiwa nchini Tanzania, itabidi Samia Suluhu Hassan kujibu mashitaka dhidi yake kulingana na habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari. Vile unavyotazama hewani, kuna chapisho ambalo litatueleza wazi, naomba kulisoma kwa sababu linaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo naenda kuzungumzia katika kanda hii. Wamesema ya kwamba Samia kuitwa ICC kujibu tuhuma za Oktoba 29. Yaani imefika sasa wakati wa Rais Samia Suluhu Hassan kufikishwa katika mahakama ya ICC ili kujibu tuhuma za Oktoba 29 mwaka jana. Kabla nizame kwa undani kwa sababu ni mengi ambayo naenda kukueleza, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe na sambaza link ya kanda hii kuelekea group moja mabili katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tusome chapisho hili vile linatueleza. Nasema hivi: taarifa zinaeleza mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai iliyopo The Hague, Uholanzi, itaanza kusikiliza kesi mbalimbali mapema mwezi huu. Umesikiza tarehe ni zipi? Mwezi huu, huku moja ya mashauri yanayotarajiwa kusikilizwa ni pamoja na shauri linalomkabili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusu tuhuma za mauaji ya raia Oktoba 29 na siku chache baadaye. Sasa tarehe halisi ni mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2026, vile tumekwisha soma chapisho hilo. Kwa nini Samia Suluhu Hassan atahitajika kufika katika mahakama ya ICC? Number one ni kwa sababu ya mauaji. Wakati kulikuwa na uchaguzi nchini Tanzania Oktoba 29 mwaka jana, watu walianza kuandamana. Baadaye tukashuhudia watu wengi wameangamia, wakapoteza maisha. Kwa sababu serikali iliyokuwa mamlakani nyakati hizo ni ya Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ni amri jeshi mkuu, huenda atatuhumiwa kwa sababu huenda ndiye alitoa amri kwamba vyombo vya dola vitumike nguvu zaidi, jambo ambalo alikuja akathibitisha baadaye wakati alikuwa anazungumzia wazee katika eneo la Dar es Salaam, akasema vyombo vya dola, kama sisi serikali hatungenyamaza kushuhudia uhalifu ukiendelea, tulitumia nguvu zaidi kulingana na kiwango cha mahitaji ya maandamano wakati huo ili kutuliza mawimbi ya maandamano. Kumaanisha yeye mwenyewe alikiri kwamba vyombo vya dola viliweza kuhusika katika mauaji nchini Tanzania. Huenda hili litamfikisha katika mahakama ya ICC kujibu yale ambayo anashitakiwa, kwa sababu tayari kesi zimefikishwa pale. Sasa ICC itaanzisha uchunguzi kubaini ukweli halisi wa mambo, wahusika wote, na ni kwa nini maafa yaliweza kushuhudiwa, miili ya wale ambayo haijapatikana kufikia sasa, kwa nini haijapatikana ili hali tu kuna serikali ambayo ipo mamlakani. Na kwa sababu serikali ya Samia Suluhu Hassan imefunga ama imefungia baadhi ya wanasiasa kwa jela akiwemo Tundu Lissu, huenda haya yote yatakuwa tuhuma zile ambazo anaenda kushitakiwa nazo kwa sababu ya kuwatesa Wananchi, jambo ambalo ni kinyume na haki za kibinadamu. Miezi 9 gerezani, Tundu Lissu anapitia mengi, na kuna wakati alipigwa risasi 16 na anastahili kupokezwa matibabu kila mara, jambo ambalo sasa amenyimwa haki zake kama binadamu. Wiki jana wanasheria wawili, Tito Magoti na mwingine anaitwa Bobu Mangwe, waliweza kufika katika mahakama katika taifa la Tanzania kushitaki serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhusu maafa yaliyoshuhudiwa. Wakafika katika mahakama ya Afrika Mashariki, ukipenda SACJ, wakaomba uchaguzi ukaweze kurudiwa nchini Tanzania kwa sababu kuna serikali batili ambayo ipo mamlakani, jambo ambalo liliweza kusababisha wanasheria hawa wawili Tito Magoti na Bobu Mangwe kufika katika mahakama ya Afrika Mashariki kuishitaki serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo Samia anafikishwa katika mahakama ya Afrika Mashariki na anatakiwa katika mahakama ya jinai ya ICC ambayo ipo Uholanzi. Kwa hivyo tuko na kesi mbili mfululizo upande hizi mbili. Kwa hivyo sasa hivi Tanzania haikaliki kwa kile ambacho kinaendelea dhidi ya serikali ya sasa ya Samia Suluhu Hassan, lakini tutakuwa tunalitupa jicho kuhakikisha ya kwamba tunamulika kinachoendelea mule ndani ili kukileta mezani ili watazamaji kukijua ni kipi ambacho kinaendelea. Idadi ya watu wale ambao waliangamia nchini Tanzania haijajulikana kufikia sasa, lakini kutoka mrengo wa upinzani waliweza kudai kwamba zaidi ya watu 3,000 waliweza kuangamia, ingawa kuna wanaharakati nao wanasema ni 10,000 hapa na pale, lakini bado kuthibitishwa na serikali imekimya, imekawia kutamka nambari ama idadi ya watu ambao waliweza kuangamia. Na tumeshuhudia wakati tume ile ambayo ilichaguliwa na Rais Samia Suluhu Hassan kutembea katika maeneo mbalimbali kujua mambo ya maandamano, tumeshuhudia wengi wakilia wakisema ya kwamba mimi sijapata mtoto wangu hadi kufikia sasa, tukaamua kufanya mazishi pasipokuwa na marehemu. Wengi wakilia hapa na pale, wengi wakisema waliweza kushambuliwa wakiwa manyumbani. Kwa hivyo ni jambo ambalo liko na utata mkubwa, na kupata evidence ama ushahidi wa kutosha ni jambo ambalo linatakiwa kuchukua muda mrefu, lakini na sisi tunaendelea kusubiri tuone ikiwa tume ile ya Rais Samia Suluhu Hassan iliweza kuchaguliwa italeta majibu yapi, kwa sababu yale yote ambayo wanaelezwa yanaonekana katika kamera. Tutakuja kujua mbinu ama ni zipi ambazo wanaenda kuzitumia kutuambia ni kipi ambacho kiliweza kuendelea. Lazima wataweka kando maswali ambayo walipokezwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kuyauliza kwamba nani alifadhili maandamano. Sasa wananchi wanajua? Hawajui. Kila ambacho watu wa Tanzania wanataka kujua, wananchi, kwa nini walikuwa wanauliwa, nani aliwaua, nani aliamurisha hao watu kuwaua, na sababu ni zipi, na wako wapi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are, then remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also have our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.